You can move to just
Huyu ndiye mtu ambaye polisi na jeshi la Kenya linadai kuwa alionyeshwa katika runinga ya NTV kama Félicien Kabuga. Akiwa amevalia mavazi yanayofanana na alionyeshwa kwenye makala, Daniel Muthee Ngera mwenye umri wa miaka 58 anadai kuwa yeye ni mfanyabiashara mjini Isiolo. Hata hivyo, kulikuwa na utata pale Ngera alidai kuwa hamjui aliyempiga picha hizo wala siku aliyopigwa.
I do not know any time that I offered myself to be photographed. They were taken without my knowledge, and I don't know for what reason they were taken. But of course, when we got to know Kabuga, when it was, and I have already a price tag on my hand, and where I stay is in Isiolo.
Nyumbani kwa Ngera, jimbo la Isiolo, boma lake lilikuwa limefungwa huku polisi wakitumiwa kulilinda. Aidha, katika kituo chake cha biashara ya mbao hakuna shughuli zilizokuwa zikiendelea. Wakili wa familia ya Ngera amedai kuwa atawasilisha kesi mahakamani kufuatia madai hayo. Aidha, Kiraithe amekanusha kuwa hakuna mtu yeyote kwa jina Michael Seroney amewahi kudumu katika kikosi cha jeshi. Katika makala hiyo, Seroney alikuwa ametajwa kama ofisa wa kijeshi aliyekuwa amepewa jukumu la kumlinda Kabuga.
We wish to state that our own inquiries have proved beyond doubt that this information cannot possibly be true.
Kiraithe anadai kwamba tangu kutoweka kwa Kabuga, serikali ya Kenya imekuwa ikijitahidi kumsaka na wala haina sababu yoyote ya kumficha mhalifu. Simon Kigamba, QTV.